Na tukisonga mbele, polisi sasa wanapendekeza kutozwa kwa adhabu ya juu kwa wauzaji wa pombe haramu kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti vileo ya mwaka 2010 ili kupunguza madhara ya janga la pombe katika maeneo tofauti nchini. Wakizungumza katika eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru, kufuata vifo vya watu kutokana na unywaji wa pombe, polisi wanasema faini ndogo ndogo zinatozwa mahakamani zinakandamiza juhudi zao za kupambana na pombe haramu eneo hilo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe anatupa maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine tena, wakazi wa mtaa wa Kasarani eneo la Elburgon pamoja na washikadau tofauti walikutana kujadili mbinu za kupambana na kero ya pombe haramu iliyosababisha vifo vya watu takriban 10 katika muda wa wiki tatu.
Sasa muuzaji na mkunywaji
Mmoja baada ya mwingine, wakazi walifungua roho zao wakieleza jinsi biashara hii haramu imekita mizizi kijijini humo.
Tumefanya mikutano 30 hapa na hakuna kitu inabadilika. Hii pombe kukosa kwake kuisha, sio hawa raia, ni serikali hii yetu.
Mimi kama raia sasa, mimi ninaweza kufanya nini? Kama wanapiga chifu, mimi niandamane na hii wazee wetu ya nyumba kumi, sisi tutawachwa na hawa. Wanasema watakuja kuchomea sisi manyumba. Hawa watu wako na magodfather wao wanawaangalia na wanawaamulika na wanaambia waendelee.
Lalama hizo zilifuata mapendekezo, baadhi ya washikadau wakihamasisha wakazi hatari za pombe isiyohalalishwa.
Ile pombe mnapewa sio pombe, ni sumu. Ni sumu kwa sababu mtu anachukua ethanol anachanganya na maji. Pombe haramu ambayo iko karibu 70%, 90% hata 100.
Askari akipatikana kijiji hii akiokota pesa, tupe ruhusa ya kumpiga na mawe.
Wacha niseme hivi.
Polisi kwa upande wao wamependekeza kutolewa kwa adhabu ya juu zaidi inavyoelekeza kipengele cha 38 katika sheria ya kudhibiti vileo ya mwaka 2010 kwamba yeyote atakayepatikana akiuza pombe isiyo halali atozwe faini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo kisichozidi miaka 10 au zote mbili.
Why is it that there is nowhere in the courts of Kenya that hiyo charge, hiyo section imewekwa used in the fight against illicit brews in the country? I have around 10 charge sheets here zenye tunapeleka inarudi, tunapeleka inakuwa hivyo.
Aidha, washikadau hao wamewataka wakazi kushirikiana na serikali katika kupigana vita hivi.
Wazee wa nyumba kumi na ma chiefs wote wataandika data ya walevi wote wa mapombe haramu katika households, ndio tuwafuatilie. Ndio ukikuja kusema mtu yako amekufa na mapombe, tujue kama uko kwa data yetu.
Polisi pia wameeleza kwamba watafanya operesheni ya mara kwa mara wakitumia maafisa wapya baada ya kuonyesha maeneo wanakouzia vinywaji hivyo visivyo halali.
Okay, asante sana madam.
Kutokana na mikutano kadha wa kadha zilizofanywa hapo awali, licha ya matokeo yote kuonekana, wakazi wanatumai kwamba mkutano wa leo utazaa matunda na kukwamua kijiji hiki kutoka lindi ama janga la unywaji na uuzaji wa pombe haramu. Ruth Sarmwe katika eneo la Kasarani, Elburgon, kaunti ya Nakuru.